Asante.
Karibu sana.
Asante. Habari balozi?
Salama za kwako?
Salama, unaendeleaje?
Karibu. Salama kabisa. Karibu.
Asante. Familia wajambo?
Karibu ndani. Hawajambo kabisa.
Naomba nisikae.
Ndio.
Nimekuja kwa ajili ya kuhamasisha wananchi wa ubalozi wako kujiandikisha kwenye serikali za mitaa.
Ndio. Ndio.
Na ninajua kabisa Mheshimiwa Balozi, wewe ndio nguzo yangu.
Ndio. Ndio.
Bila wewe sintaweza.
Ni kweli.
Kwa hiyo ninaomba unitembeze, tutembee pamoja kwenye nyumba kadhaa za ubalozi wako ili tuweze kuhamasisha wananchi watoke kwa ajili ya kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio. Ndio. Aha. Nashukuru sana. Hamasa yako ni kubwa.
Asante.
Niko pamoja na wewe. Tutatembea nyumba kwa nyumba.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante balozi.
Karibu basi.
Kwa majina yangu naitwa Nina Pama Masanja, ni diwani viti maalum, natokea tarafa ya Moshono, kata ya Kiutu, lakini ni mlezi wa kata ya Moivo, Bangata na Kiding'a. Leo nimefanya zoezi la kuhamasisha upigaji wa uandikishaji wa kura wa kwenye daftari katika kata ya Moivo, ubalozi namba 7, lakini pia na balozi nyingine, ambapo tumefanikiwa kuhamasisha watu wengi kujitokeza kuandikisha katika daftari la mpiga kura. Lakini pia tumetoa elimu kwa wananchi wengi, kwa sababu wengi hawaelewi kwamba kujiandikisha huku ni tofauti na kadi zile za mpiga kura. Kwa hiyo tumetoa elimu hiyo na mpaka zoezi, kwa sababu sasa hivi ni saa 11, kwa hiyo zoezi linakaribia kufungwa. Kwa hiyo mpaka tunafunga zoezi tumefanikiwa kuandikisha wananchi 100 katika kituo hiki, lakini pia na vituo vingine. Lakini pia tumehamasisha watu wengine na kuwaelimisha kwamba zoezi hili halihusiani na vitambulisho vya kura, ambapo watu wengi hawaelewi. Ningependa tu kuwaelewesha wananchi kwamba kinachotakiwa ni uwe Mtanzania, lakini pia uwe na umri miaka 18, lakini pia haihusiani na daftari lile, kuboresha daftari lile ambalo linahusiana na kura. Kwa hiyo waende wakajiandikishe katika daftari lile ili waweze kuchagua viongozi wa vitongoji, lakini pia na vijiji. Tunashukuru uitikio ulikuwa mkubwa katika kata hii ya Moivo na tunaendelea na zoezi hili. Leo ni siku ya kwanza na tunashukuru kwa kuwa tumepata watu wengi na watu wengi wametuelewa. Na tunahamasisha watu wengi zaidi wajitokeze katika kujiandikisha kwa sababu ni haki yao ya msingi. Leo ni siku ya kwanza na tuna siku 8 mbele za kujiandikisha. Kwa hiyo tunawataka watu wote wenye umri, wenye vigezo ambao ni Watanzania, ni raia wa Tanzania na wakazi wa Moivo wajitokeze kujiandikisha katika daftari, lakini pia niwatake wakazi wengine wote wa tuseme kwa Tanzania nzima tujitokeze kwa sababu ni haki ya msingi ya kuweza kuchagua viongozi bora wa vijiji na vitongoji. Asante.